Endapo mikakati madhubuti ya kutunza na kulinda mazingira hapa nchini haitawekwa, ipo hatari kubwa ya kupoteza vivutio vya utalii vilivyopo kutokana na kuongezeka kwa shughuli mbalimbali za watu zinazosababisha uharibifu. Mikakati hiyo ni pamoja na kudhibiti ujangili ili kuhifadhi wanyamapori ambao ni kivutio kikubwa kinachopaswa kurithiwa kwa kizazi kijacho. Kutoka Arusha, Emmanuel Kalemba anatuarifu zaidi.
Rai hiyo imetolewa jijini Arusha na Katibu Mkuu wa Maliasili na Utalii, Daktari Adelhem Meru, wakati alipokutana na wadau wa utalii kujadili mustakabali wa kutunza na kuendeleza sekta ya utalii hapa nchini. Daktari Meru amesema sekta ya utalii ni miongoni mwa sekta zinazosaidia kukuza uchumi wa nchi, hivyo jitihada za dhati zinahitajika kutunza mazingira ya wanyamapori ili taifa liendelee kunufaika na rasilimali zilizopo.
Tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuhakikisha kwamba zile njia zote ambazo zinaharibu vyanzo vyetu au utalii wetu tuvikomeshe mara moja. Ujangili, uharibifu wa mazingira, kuharibu vyanzo vya maji, kuharibu kitu chochote kile ambacho kinaingiliana na maendeleo ya utalii kinasababisha utalii usiwepo na hivyo kukosa watalii. Lakini pia tumegundua kwamba utalii sasa hivi unasaidia sana sana nchi zetu katika kujiinua kiuchumi.
Washirika katika sekta ya utalii ambao shughuli zao hutegemea sekta hiyo wamesema ili biashara ya utalii iweze kuendelea na kustawi hapa nchini inahitaji uwepo wa mazingira.
Tutafute njia bora yenye udhibiti na uhakika ambaye haina udanganyifu, ili Masai aendelee kuwa kule na awe na maji, wanyama pori wawepo na wanyama wake wawepo, na inawezekana na inafanyika.
Lazima vivutio ambavyo vinawaleta watalii viendelee kuwepo, na hivi vivutio ili viendelee kuwepo kwa maana ya wanyamapori, ni lazima watu wanaoishi au wanaozunguka maeneo haya ambayo ni yamehifadhiwa wawe wanaona kuna faida fulani ambayo wanapata kutokana na ule utalii.
Naye mkurugenzi wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA Alan Kijazi amesema katika kuhakikisha uhifadhi unaendelea, shirika limeanzisha idara ya ujirani mwema kwa lengo la kutoa elimu katika maeneo yanayozunguka hifadhi.
Kila mwaka pia huwa tunatenga bajeti ya kutosha sio chini ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kusapoti miradi mbalimbali ya wananchi pamoja na kuimarisha shughuli za ujirani mwema katika maeneo yetu yote yanayozunguka hifadhi.
Washirika hao wamekutanishwa na mabinti wawili kutoka kampuni ya Travelers Eye walioandaa kongamano la watu mbalimbali kutoka Afrika pamoja na kuandaa tuzo maalum kwa watu wanaosaidia kukua kwa sekta ya utalii. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.